Jioni ya leo ya 15, jioni ya 15, Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari, sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema, nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. 2. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Amen. Tazama, wakati uliokubaliwa ndio sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Amen. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Katika kitabu cha Wakorintho sura ya 2, ambao ndio somo letu limeketi hapo, linasema wakati wa baraka zetu kuvaa mwili ni sasa. Wakati wa mafanikio yetu kuonekana ni sasa. Lakini tunaposoma katika kitabu kile cha Wakorintho, tazama Mungu anavyosema, wakati uliokubalika nalikusikia. Mtu mmoja asema amen. Wakati uliokubalika nilikusikia. Maana yake nini? Maana yake kwa Mungu kuna wakati ambao yeye mwenyewe anaujua, anaweza akamsikiliza mtu. Manake Mungu hamsikii mtu kila siku. Mungu hamsikilizi mtu kila muda. Mungu ana muda wake. Mungu ana wakati wake ambaye anasikiliza watu. Ndio maana anasema wakati uliokubalika nilifanyaje? Nimekusikia. Kumbe kuna wakati uliokubalika. Kumbe kuna wakati usiokubalika. Kama kuna kukubalika, kuna muda ambao huwezi kukubalika tena. Maanake kila kitu kina wakati sawa sawa na Mungu kama anavyosema. Anasema wakati uliokubalika nalikusikia. Na maana yake kabla ya wakati huu, kabla ya wakati fulani, ulikuwa unaongea sikusikii, ulikuwa unaomba sikusikii, ulikuwa unanililia sikusikii, lakini kwa wakati ulipokubalika tayari nimekusikia. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo katika anasema siku ya wokovu nifanyaje?
Nalikusaidia.
Nalikusaidia. Maana yake katika maisha ya mafanikio, katika maisha ya maendeleo, tuna nyakati mbili. Sema nyakati mbili. Kwa wanayoandika, kuna wakati mbili unayosababisha mbingu ije kwetu na baraka zetu zivae mwili. Wakati wa kwanza unaita wakati wa kukubalika. Wakati wa kukubalika. Wakati wa kukubalika. Huu ni wakati wa kwanza. Na katika jambo la pili kuna siku ya wokovu. Mtu anasema amen.
Amen.
Okay, turudie pale tusome tena katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi, siku ya wokovu nilikusaidia. Maana yake kuna wakati wa kukubalika na Bwana, uliokubalika na Bwana na Mungu anakusikia.
Kwa hiyo kuna wakati uliokubalika na Bwana ili Bwana akusikie, na kuna siku special, siku maalum kwa ajili ya Mungu kuokoa maisha yako. Hapo umenielewa vizuri? Maana yake katika mambo ya kiroho, katika hesabu ya Mungu, Mungu anatembea na nyakati hizo mbili. Kuna wakati uliokubalika, wakati Mungu amekubali. Kwa hiyo ili Mungu akusikie, lazima uwe katika wakati. Maana yake kama uko nje ya wakati, Mungu hawezi akakusikia. Ukiwa nje ya wakati, Mungu hawezi akaja kwako. Lakini ukiwa ndani ya wakati, maisha yako yatatembelewa na Bwana. Na pia ndani ya wakati, Mungu amechagua siku moja ya wokovu. Hivi kuna mtu amenielewa? Kuna siku ya wokovu ambaye Mungu atakuja kukusaidia. Kwa hiyo shika hivi vitu na vitakusaidia. Ya kwamba kuna wakati Mungu anajibu, si kila wakati Mungu anajibu, lakini Mungu ana wakati wake. Si kila siku Mungu anaokoa mtu, Mungu ana siku ya wokovu wake. Hapo kuna mtu amenielewa? Ili uokolewe inahitaji uwe katika siku ya wokovu. Lakini kabla ya wewe kuokoka inahitaji uwe kwenye nyakati za kukubalika. Mtu anasema amen. Mtu anasema amen. Kwa sababu anasema katika wakati uliokubalika nimekusikia. Maanake kuna muda ambao uliomba lakini ulikuwa haupo katika wakati. Kumbe ndio maana kuna watu wanadai, nimeomba sana sijaona kitu, na kuambia ni kwa sababu ulikuwa bado haujaingia katika wakati wa Mungu kukusikia. Lakini mchana wa leo, jioni ya leo, katika siku ya 15, tayari uko kwenye list, kwenye mlolongo wa watu hawa ambaye Bwana ameamua kuwasikia jioni ya leo. Unashangilia vizuri na mbingu imeitika jambo hili. Unashangilia vizuri na baraka zinatiririka katika maisha yako. Nasema unashangilia vizuri na wewe Bwana anakutia nguvu kama alivyokutia Ana nguvu katika jina la Yesu. Unashangilia vizuri, uchumi wako unatiwa nguvu katika jina la Yesu. Unapiga makofi vizuri, Jehova anakuinamisha na anakuinua tena katika utukufu wake. Nasema Bwana anakuinamisha na kupitisha mahali ambapo ulipokuwa huna uwezo wa kupita na anakusimamisha katika jina la Yesu. Unapiga makofi vizuri, watesi wako wanaanza kuhangaika. Namna unavyoshangilia inaonyesha kwamba uko katika wakati wako. Bado namna unavyoshangilia haionyeshi kama uko ndani ya wakati wako. Bado namna unavyopiga vigelegele vyako haionyeshi kama uko katika wakati wako. Sema niko kwenye wakati wangu. Gonga na jirani yako pale, mwambie uko kwenye wakati wako. Mwambie usihofu kwenye wakati wako. Amen. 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 Ukishangilia itakuwa ni jambo zuri sana. Kwa hiyo Mungu anatembea na vitu hivi viwili. Anatembea na wakati na anatembea na siku. Amen. Mungu anatembea na vitu viwili. Anatembea na nini? Na wakati, pia anatembea na nini? Na siku. Wakati inaweza ikawa ni siku nyingi pia. Baada ya siku 8, baada ya siku 20, baada ya wakati fulani. Inaweza ikawa ni miezi iliyopita, inaweza ikawa ni katika mwezi ambao tulionao. Mtu anasema amen. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji vitu viwili hivi katika maisha yetu ili baraka zetu zionekane. Tunahitaji kujua wakati wetu na siku yetu. Narudia tena, unahitaji kujua vitu hivi viwili katika maisha yako. Unahitaji kujua wakati wako na siku yako. Ukijua wakati na siku yako tayari umefanikiwa. Kwa sababu Mungu amesema katika wakati mimi nilikuitikia. Amen. Nilikusikia, lakini katika siku nilikuokoa. Maana yake unahitaji wakati na siku kwa ajili ya kufanikiwa. Unahitaji wakati na siku kwa ajili ya kufanikiwa. Niko mbele yako kwa ajili ya mimi kukueleza wakati. Ukiwa nje ya nyakati, sikiliza, hata katika mambo ya siasa Kuna wakati wa kampeni, si ndio hivyo? Wakati wa uchaguzi upo. Sasa hivi ukianza mambo ya kuchagua ya kwamba naanza kampeni, watu watakuona chizi. Kwa sababu unaanzaje kampeni? Nani atakuchagua? Tume ya uchaguzi bado haijafungua malango kwa ajili ya kupokea majina ya watu, maanake watakuona wewe uko chizi. Lakini wakati wa kampeni ukishafika, mtu anasema amen. Kuna wakati wa kampeni na kuna siku ya kuchaguliwa. Hujanielewa? Kuna siku ya kutajwa kama umeshinda au umefeli. Maanake Bwana ametuingiza katika kampeni yake. Kuna muda wa kampeni ya Bwana. Kuna Mungu anachukua watu, kuna watu Mungu anawachukua kwa kusudi ya kutengeneza kitu fulani. Subiria siku ya kuitwa kwako sasa. Uko reception hapo ulipo, subiria muda wa kuitwa. Watakuita sasa, njoo sasa uchukue kilicho cha kwako. Mtu anasema amen. Mtu anasema amen. Muda mrefu Samueli aliketi sana katika hekalu kwa wakati mrefu sana, lakini siku moja Biblia inasemaje? Biblia inasema akasikia sauti, akasikia sauti inamwita, akaenda kwa Eli, niambie baba, niko mbele yako niweze. Eli akasema sijakuita. Mara ya pili sijakuita. Mara ya tatu akamwambia sikiliza, watakapokuita sema, sema nami e Bwana, mtumishi wako yupo tayari kukusikia. Na siku ilipofika, kijana Samueli aliposema jambo hili, mbingu ikasema na maisha yake. Natangaza ya kwamba wakati wako umeshafika na saa yako tayari na siku ya wokovu wako tayari. Kilichobaki ni wewe kuitika wito toka katika jina la Yesu. Na unavyoshangilia haionyeshi kama una uhakika na hivi vitu. Haleluya! Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana. Unahitaji mambo mawili makubwa katika maisha yako ili baraka yako ivae mwili. Jambo la kwanza nimesema ni nini? Unahitaji nini? Wakati. Jambo la pili unahitaji nini? Siku. Kwa sababu wakati Mungu anakukubali, katika wakati Mungu anakusikia, lakini katika siku Yesu anakuokoa. Kuna wokovu wa mtu unatembea tayari huku katika safari unaelekea katika maisha yake. Unaitikia vizuri na ambatana maisha yako. Hata wewe uliye nyumbani unaitika vizuri na ambatana maisha yako.